Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari linaloonekana mbele ni gari ambalo linaonekana komando akiwa anaburuzwa huku akiwa amening'inia kwa umakini mkubwa, huku akiwa amejilinda.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kukamilika kwa maonesho hayo, askari tarabushi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na kwata za mapigano ya mjini kutoka kikundi cha komando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndio kunakamilisha ratiba ya maonesho kutoka vikundi vyetu vya ulinzi na usalama. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Miaka 60 ya Muungano oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Tuwapigie makofi wanajeshi wetu kwa onesho zuri sana. Jeshi letu la wananchi wa Tanzania oye! Haya, wamemaliza onesho lao. Wanamalizia onesho lao. Asanteni makomando wetu. Asanteni sana makomando wetu, wamemaliza onesho lao. Tuwapigie makofi mengi mengi sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, siku zote komando anapokuwa katika majukumu yake, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa juu zaidi ni morali. Morali unakuwa juu zaidi, hata kuwe na mvua, kuwe na jua, kuwe na hali yoyote ile, yeye morali yake unakuwa juu ili kumfanya asichoke na kuongeza nguvu zaidi katika kutekeleza jukumu lolote lile atakalopewa. Hata pale unapotegemea atakuwa amechoka zaidi, yeye ndo anapopata nguvu zaidi na kuweza kutekeleza jukumu hata analoletewa wakati anapokuwa amechoka zaidi. Pale ambapo anaonekana askari mwingine amechoka zaidi, anashindwa kuperform labda kwa chakula amekosa kwa muda mfupi, ama maji yamekosekana, basi komando anaanzia hapo na kuendelea zaidi ili kuonyesha kuwa fitness yake ni ya hali ya juu sana, na mafunzo aliyofanya yanamfanya aweze kufanya kazi zaidi ya askari wengine. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya kikundi hicho kinachokuja kuonyesha kwata za mapigo mbalimbali katika mapigano ya mjini kufika uwanjani, mkuu wa kikundi atasogea mbele kwa ajili ya kutoa heshima. Baada ya hapo atarudi kwenye kikundi, wataonesha onesho lao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kinaongozwa na Captain Hezron Geoffrey Kiao. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwata hizo zinazoonyeshwa sasa hivi Zinamwezesha askari kupigana na adui katika maeneo yenye majengo huku wakiwa wamejilinda pande zote nne. Kitaalamu kwata hizo zinaitwa tactical assault drill. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kinaonyesha namna wanavyoweza kusonga mbele, kugeuka mbele na nyuma, kulia na kushoto, na kubadilisha magazini zilizoisha risasi na kuweka mpya, huku wakiwa wanajilinda bila kuruhusu adui kupata upenyo wa kuwashambulia pindi wanapofanya vitendo hivyo. Wataonyesha namna wanavyokuwa wanaelewana pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu, na sio tu katika maeneo kama niliyotaja ni majengo au kwata katika mapigano ya mjini. Vitendo hivyo vinafanywa maeneo yoyote ile, hata eneo hili ambalo tupo hapa, endapo litatokea namna yoyote ile ya uvamizi, basi komando wao watajituni kutoka kuonyesha kwata za maonesho, watajipeleka katika kuonesha uhalisia wa namna wanavyoweza kupiga tageti zitakazokuwa zinaonekana zina madhara kwa kikundi chetu au kwa jumuiya iliyopo hapa. Na hayo ndiyo majukumu yetu pindi tunapokuwa katika maeneo ambapo tupo, tunakuwa tayari kutekeleza majukumu ya namna yoyote ile ambayo yatakuja kwa uharaka. Kikundi hicho kinakuwa muda wote kiko tayari, kimejiandaa silaha pamoja na risasi pamoja na vifaa vyote ambavyo vinaweza vikamwezesha komando kutekeleza jukumu lake lolote lile litakalotokea, ama kwenda kusaidia vikundi vya majeshi rafiki ili kwa ajili ya kuwatokomeza watu wote ambao wako tayari kwa ajili ya kuliangamiza taifa letu. Vitendo vinavyofanywa sasa ni namna ya kubadilisha magazine zilizoisha kwa uharaka zaidi, huku wakiwa wamejilinda ili kutokuruhusu kushambuliwa wakati wa mtu anabadilisha magazine kutoka iliyoisha na kwenda ambayo imejaa. Komando atajilinda na watageuka nyuma, watatembea huku wakiwa wana ulinzi upande wa nyuma, na risasi hizo zimekuwa zina uelekeo tofauti tofauti. Unaweza ukaangalia silaha hizo zimeelekezwa uelekeo mmoja, lakini kila mmoja ameelekeza silaha yake katika engo anayojua yeye. Kwa hiyo anakuwa tayari kupiga adui aliyopo katika maeneo tofauti tofauti bila kuruhusu kumzuru askari mwenzie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho cha komando kilichokuwa kinaonyesha kwata za mapigo mbalimbali katika mapigano ya mjini, baada ya kumaliza onyesho lao watatoka nje ya uwanja katika namna ambayo wanatokaga wanapokuwa katika majukumu ya mapigano. Wanatoka katika nje ya uwanja bila adui kugundua ni wakati gani kikundi hicho kimetoka katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho wakati kinatoka eneo la mapigano kwa uharaka, kitaingia kikundi ambacho kitakuja kwa ajili ya kufunga zoezi, kuonesha baada ya wenzao kuingia. Kilitangulia kikundi ambacho kilikuja kusafisha njia, kikaja kikundi hicho ambacho kimeonyesha onyesho la kwata za mapigano, kitakuja kikundi cha kufunga zoezi kwa namna ambayo ya kipekee kutoka kwa komando wao.